Nakwambia mtu mwenye amezoea tu watu hata kungoja miaka 5, hiyo nayo ni uongo na ufala. Wacheni kuwa hypocrites. Hii ni reality. Ende outside the country, tafutia mtu wako mtu. Juu nakwambia ile kuumwa wanaumwa, ukirudi mtavaa diapers. Wacheni kujifanya mko na maturity. Ati umeenda miaka 5 upate kamtu kako kamerudi kuwa vajo. Umedanganywa na nani? By the way, motivational speaker wenye wanakwambia hivyo wanastahili washikwe. Ati nimeenda miaka 5 na ninarudi na bibi yangu nitampata venye yako. Mi nimepata kazi na ninaenda nitapata bwanangu ako. Ah, motivational speaker wengine washikwe. Ati mtu ataremain faithful 5 years. Nani amekudanganya? There is nothing like that. Eh, kama wewe unaenda na unajua urudi na unakaakaa, mtafutie kama mtu kenye unajua na unamwambia hebu pigeni mechi na huyu, mpigange na huyu, niko sawa na huyu, kwa sababu vitu zingine wacheni kushinda mkijifanya. Ati unaenda miaka 5 unakuja una assume mtu ako vyenye ulimwacha. Nani alikudanganya? Hao motivational speakers stupid wanastahili washikwe, na ndio wanafanya watu baadaye wapate depression kwa sababu walikudanganya zile vitu haziwezi happen. Nani alikwambia unaweza enda mwaka ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 10 upate bibi yako ama bwanako ameremain kuwa virgin? Wacheni kuwa hypocrites. Vitu zingine ni logic, eh? Una create awareness, unaambia mtu wako, babe, mi naenda. By the way, kuna couple waliniambia, walinifurahisha sana. Huyu msichana alienda outside the country, akaambia mwanake, unaona Karo, kaeni tu na Karo, si nilikuwa najua unamchokozanga, kaeni na yeye but uchunga usimweke mimba. Yani hao ni watu wanajua reality. Mm? Unaambia mtu wako wewe kaa na fulani, bora usimweke mimba, na wewe kuwa tu na mtu mmoja, bora usipate magonjwa, kwa sababu watu wanaenda, unarudi, watu wanaanza kukunywa dawa juu walikanyanga waya juu ya fake motivational speakers. Mm? Nani anakwambia mtu mwenye amezoea tu watu hata kungoja miaka 5? Hiyo nayo ni uongo na ufala. Wacheni kuwa hypocrites. Hii ni reality. Kama unajua unaenda outside, mtu wako mwache akiwa na kamtu na umwambie akuwe careful, ama umwachie condoms kwa nyumba watumie protection, bora asiwekwe asipewe magonjwa. Mbona watu wanakuanga hard, wanakuanga hypocrites, hawataki ku accept reality. Utasikia hey, una encourage immorality, una encourage immorality na unaongea the fact. Hmm? Ni mtu mgani ameachwa miaka 5 ameabstain? Simudanganyane, hiyo ni uongo. Kwanza kama umeacha kamtu, patana na kamtu kenye kanakwambia hey, mi singevumilia, nilikuwa na kamtu kamoja, hata peta umdanganye, ulikuwa na kamtu na kaligongwa na gari kali dedi, ndio afeel ako sawa, kamtu kenye kalikuuma kalikufa. Lakini vitu zingine motivational speaker anafanya watu wapate depression baadaye. Kwanza kama umeenda outside na umerudi, wachana na gossip za watu. Mtu asikuletee ujinga akikwambia bibi yako bwanako alikuwa na fulani, hiyo ni ufala. Mwambie unajua na utaki shit, kwa sababu vitu zingine ni logic. Obvious, unajua bwanako bibi yako, mtu ulimwacha akiwa 25 years, umekuja akiwa 40, ati utapata akiwa virgin. Nyinyi kwani mnatakanga kusikiza wajinga aje? Hmm? Mtu anakwambia ati hapana, ata remain faithful, hiyo ni ufala. Vitu zingine wacha watu wakuwa wamejiprepare. Hmm? Unajua tu ukienda kamtu katakuwa kanaumwa kidogo. Eh, alafu unastukia umeenda miaka 10. Ukikuja ndio watu wanaanza kukupea gossip zingine risky. Hmm? Ati bibi yako hata alitoa mimba sita. Nani amekutuma uambiane kamati ya roho chafu? Wewe kama uliacha bibi yako ama bwanako, ukirudi uachane na moshene za watu, wewe tu na kichwa yako kubwa, unastahili kuelewa huyu mtu angekaa hivyo bila mtu, as long as alikuwa amezoea toa toa toa. Moshene zingine watu kwanza wanapeananga zinakuanga risky. Hizi ni vitu logic, vitu zingine hata ustahili kushinda ukiambiwa, lakini motivational speaker guy, yeah. Usikii hii ni emergency. Motivational speaker mwenye anakwambia umeacha kabibi kako ama kabwana kako, umeenda Ulaya 10 years, unarudi ukapata kakiwa vajo, huyu anastahili afungwe. Hawa ndio wanafanya watu juu mtu amekudanganya. Hapana, as long as bibi yako bwanako ni faithful, mko sawa. Faithful kitu gani miaka 10? Hey, mtu alikuacha na 25 amekuja ukiwa na 40. Alafu motivational speaker anakwambia uko sawa, move on. Mtu mwenye anakwambia reality ni mimi peke yake. Nakwambia ukitoka Ulaya kujeni muende VCT mpimwe. Juu unaweza stukia kalikanyanga waya juu kalitembeza obvious, hizo ni ukweli.
Wachana na watu wanakwambia zile vitu unataka kusikia. Baadaye ukianza kuvaa diaper mtakuwa mnavaa na nani? Motivational speaker watarudi wakucheke. Listen, nilikuwa nataka ku create awareness. Hakuna mtu anaweza kungoja miaka hata 2, ni uongo. Wachana na fake motivational speaker ati miaka 10 unarudi after 10 years una expect mtu ati alishikana. Uongo. Wacheni kamati ya roho chafu hiyo, nayo ni ukweli, na nilisema takuwa nawapiga reality. Kama umetoka nje, tafutia mtu wako mtu, ama si hivyo utarudi mtavaa diaper. Thank you very much guys. Nilisema kwa channel yangu mimi si hypocrite, nitakuwa nawapiga reality. Motivational speaker mwenye atakwambia hivyo anastahili ashikwe with immediate effect, kwa sababu hao ndio wanafanya watu wakanyange waya juu ya kuwadanganya. Hapana, as long as mtu wako ni faithful anaweza kungoja hata 15 years. Hiyo ni ufala na mtavaa diaper. Thank you very much guys for the support. See you on my next video. Bye.